Yanga tamu jamani, hii Yanga ni tamu, ndivyo navyoweza kusema kutokana na mwenendo wa timu hiyo kwenye ligi kuu. Yule striker Fiston Mayele amerejea katika makali yake na kufunga mabao matatu, yaani hat-trick, na kuondoka na mpira katika mechi ambayo boli lilitembea kwa wanajangwani kuupiga mwingi na kuwachakaza Singida Big Stars mabao 4-1 kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Mayele alifunga mabao matatu katika siku ya tatu tangu mkewe ajifungue mtoto wa kike na kufikisha mabao 6 katika mechi 9 za ligi kuu bara msimu huu na kuirudisha Yanga kileleni mwa msimamo ikiwa na pointi 26 baada ya mechi 10. Striker huyo raia wa DR Congo hakucheza mechi moja dhidi ya Geita. Ilikuwa ni hat-trick ya kwanza kwenye ligi kuu bara msimu huu, lakini ilikuwa ni hat-trick ya tatu kwa Mayele katika michuano yote baada ya kufanya hivyo mara mbili kwenye mechi mbili za playoff ya ligi ya mabingwa Afrika dhidi ya Zalan FC ya Sudan Kusini. Kwa kufikisha mabao 6, Mayele amewafikia Idris Mbombo wa Azam, Moses Phiri wa Simba na Reliants Lusajo wa Namungo, wote wakiwa nyuma ya kinara Sixtus Sabilo wa Mbeya City mwenye mabao 7 katika mbio za kuwania kiatu cha dhahabu. Kiujumla, Mayele alifikisha mabao 12 katika mechi 13 za michezo yote msimu huu na akatoka katika dakika 68 akionekana kuumia misuli ya paja na nafasi yake kuchukuliwa na kinda Clement Mzize. Yanga iliupiga mpira mwingi ikitembeza pasi za kupasua mapafu wapinzani na ingeweza kupata ushindi mnono zaidi, lakini ushujaa wa kipa Abubakari Komeine ulipungua makali kwa Singida Big Stars ambayo nyota wake wa Kibrazil walipoteana kwa Mkapa. Bao jingine la Yanga lilifungwa na Kibwana Shomari kwa asisi ya Mayele, huku bao la Singida Big Stars likiwekwa kambani na Meddie Kagere akimalizia cross ya nyota mwenzake wa zamani wa Simba Nicolas Gyan. Abdulmajid Mangalo wa Singida Big Stars alikuwa na bahati kutotolewa kwa kadi nyekundu baada ya kumpiga kiwiko cha mdomo Jesus Moloko mapema katika dakika ya 6. Kwa ushindi huo, Yanga imefikisha michezo 47 mfululizo ya ligi kuu bara bila kupoteza tangu ilipolala bao 1-0 Aprili 25, 2021 dhidi ya Azam FC kwenye uwanja huo huo wa Benjamin Mkapa. Kikosi cha Yanga kilikuwa hivi: Abu Twalibu Msheri, Kibwana Shomari, Joyce Lomalisa, Dickson Job, Bakari Mwamnyeto, Yani Kibangala, Khalid Aucho, Bernard Morrison, Fiston Mayele, Faisal Salum na Jesus Moloko. Kwa upande wa Singida Big Stars kilikuwa hivi: Abubakar Hamoin, Paul Godfrey, Shafik Batambuze, Abdulmajid Mangalo, Cardinal Bames, Meddie Kagere, Rodrigo Figueiredo na Dario Federico. Na katika mechi za mapema jana, Polisi Tanzania ilishinda ugenini mabao 2-1 dhidi ya FFC ambayo imeendelea kuchimbiwa mkiani mwa msimamo wa ligi, huku Mbeya City na Kagera Sugar zikitoka sare mabao 2-2. Wakati huo huo, Yanga wanauliza, mna swali kwa Mr. Hat-trick Mayele? Fiston Kalala Mayele jana alipiga hat-trick yake ya kwanza kwenye ligi kuu bara msimu huu dhidi ya Singida Big Stars inayonolewa na kocha wa zamani wa Yanga Hansi Pluijm, ambapo mechi hizo zilichezwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Katika mchezo huo Yanga walishinda mabao 4-1 na kufikisha mechi 47 bila kufungwa kwenye ligi kuu bara. Mapema tu dakika 16, Fiston Mayele aliyepitiwa na ukame wa mabao aliibuka na kufunga bao lake safi kwa kichwa, akiruka kuwazidi mabeki wawili wa Singida na kuunganisha krosi nzuri ya Jesus Moloko. Baada ya hilo, Yanga waliendelea kulisakama lango la Singida, ambapo gongeana safi za wachezaji wao ziliwafanya wapate bao la pili dakika 27 kwa pasi mpenyezo kutoka kwa Fei Toto, ambapo ilienda kumkuta Mayele ambaye aliandika bao la pili na kuhitimisha kipindi cha kwanza Yanga kuwa mbele kwa mabao 2-0. Kipindi cha pili Yanga alirudi na kuendelea kulisakama lango la Singida, ambapo nao kila alipopata nafasi walijaribu kutafuta bao lakini hawakuwa na bahati.
Kibwana Shomari alihakikishia alama ya tatu Yanga dakika 48 kwa kuingiza mpira kambani kiufundi kwa pasi ya Mayele. Tofauti na ilivyotarajiwa kabla ya mechi kuwa pengine Yanga angepata ushindi kutoka kwa Singida ambayo ilifanya usajili mkubwa msimu huo, hali ilikuwa tofauti kwani walipata bao la 4 kupitia kwa Mayele tena katika dakika 56 kwa pasi ya Lomalisa. Singida alipata bao la kufutia machozi kupitia kwa Meddie Kagere dakika ya 65 akitumia vyema pasi ya Nicolas Gyan. Kwa matokeo haya sasa Yanga wanakwea hadi kileleni wakiwa na pointi 26 sawa na Azam FC, lakini wao wanabebwa na utofauti wa mabao ya kufunga na kufungwa. Kwa taarifa zaidi endelea kutufuatilia kupitia YouTube channel hii, na kama bado hujasubscribe cha kufanya ni kubonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe, kisha like, share pamoja na kucomment.